Linajeruhi, linaangamiza. Jamani, katika Bwana, tuwapate wapi wenye maneno yenye kujenga? Tuwapate wapi wenye maneno yenye kuponya? Watu wenye maneno yenye kuponya, waliounganishwa na Mungu aliye hai, waliopewa neema ya kurehemu watu wengine, walioweza kusetwa na shetani, waliofungwa na kamba za kuzimu, ambao Mungu ameweka neema, ameachilia maneno yenye uzima, ameachilia uwezo na uvuvio, watakaokuwa wanatoa maneno ya uzima, wakinena ni Bwana amenena, wakinena, wakisema, wakikemea ni Bwana amekemea. Sio kutazama kibinadamu, sio kuangalia namna ya mwonekano, sio kuangalia namna ya vile ambavyo mtu anaweza kanena, sio kwa kunena mpaka mapovu na kutoka, sio kwa kunena mpaka unatishia. No, iko neema ya Bwana inapokuwa juu ya mtu ambaye anasimama mahali pa Bwana. Kwenye Zaburi namna nyingine anazungumza, anasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana, atakayesimama, atakayenena yale mashauri ya Bwana juu ya watu wake, wale waliokosa nafasi ya kufikiwa na Bwana, wakasimama watakatifu, wakanena niaba ya Bwana juu ya watu wa Bwana, ili wafunguliwe katika ukoma waliofungiwa, ili wafunguliwe katika utasa waliofungiwa, ili wafunguliwe katika mashimo walikoingizwa na kufunga. Lazima kinywa cha Bwana ndicho funguo juu ya maisha ya watu fulani waliofungwa kwenye na kona fulani, waliofungwa na nguvu za giza. Lazima kinywa cha Bwana kiko ndani ya kinywa cha mtu mmoja aliyejizira maisha yake, amekubali maisha yake yatawaliwe na Bwana, amekubali asimame niaba ya Bwana ili dunia ipate kujua Bwana, ili watakatifu wapate kumwona Bwana. Mbingu ukinena zinasema ni kweli, ni Mungu aliyeziumba mbingu, na hiyo ni neno la Bwana linalokuja kuponya, linalokuja kufungua, linalokuja kubadilisha mambo aliyoyanena, mambo aliyoyatangaza. Ni nani apatikane?